Msichana mwenye umri wa miaka 12 ameokolewa na mamlaka za nchini Kenya baada ya kuozwa kwa wanaume wawili ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Baba wa binti huyo wa kaunti ya Narok alimshinikiza mwanaye aolewe na mwanaume mwenye miaka 51. Alitoroka na kisha kuolewa tena na mwanaume mwenye miaka 35 kabla ya kuokolewa na maafisa wa serikali. Mtetezi wa haki za watoto Joshua Kaputa wa taasisi ya Narok Peace Association ameiambia BBC kuwa alidokezwa kuhusiana na msichana huyo wakati akiwa kwenye mchakato wa kumwokoa msichana mwingine. Gazeti la Standard la nchini humo limeripoti kuwa mwanaume wa kwanza alitoa ng'ombe wanne kwa ajili ya mahari. Binti huyo alipokataa kuolewa, alishushiwa kipigo na binamu zake wa kiume. Sikuwa namfahamu kabla na sikumpenda. Niliambia familia yangu kuwa simtaki mwanaume huyo, lakini baba yangu akasema mwanaume huyo ataweza kutulisha na kwamba angenioa, alisema msichana huyo wa darasa la 6 wa shule ya msingi Enkare Nairoua. Nilitoroka na kwa kuwa sikuweza kurudi nyumbani kwa baba kwa hofu ya kuadhibiwa, nilikimbia na mwanaume mwenye miaka 35 aliyekuwa ameoa, amesema binti huyo. Kaputa amesema baadaye baba wa msichana huyo alimpata na kumrudisha kwa mwanaume huyo mwenye miaka 51. Binti huyo amesema ndoto yake ni kusoma na kuja kuwa daktari. Mimi nataka kuendelea kusoma niwe mtu wa maana kesho. Nataka kuwa daktari. Naomba serikali inisaidie nirudi shule, amesema. Polisi wanamsaka baba wa msichana huyo pamoja na wanaume hao wawili waliomuoa ambao wote wamekimbia. Ni kosa kwa Kenya kumuoa msichana mwenye chini ya miaka 18. Kama wakikamatwa wanaweza kufungwa miaka 5 jela au kupigwa faini ya shilingi milioni 1 za Kenya ambazo ni takriban shilingi milioni 21 za Tanzania. Kaputa amedai kuwa umasikini na kufungwa kwa shule kutokana na janga la virusi vya korona vimechangia kuongezeka kwa ndoa za watoto.